Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumtakia rehema kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimekuja mbele yenu kujibu suali la Muislamu mmoja ambaye swali lake aliuliza kuwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Shekhe ama ustadh, napenda kukuuliza hivi inajuzu kumuoa mwanamke mwenye mimba? Kwa sababu huku kwetu mashehe wanatutatiza. Toka huko mwanzo mashehe alikuwa akituambia kumuoa mwanamke mwenye mimba haifai, lakini kwa sasa kuna mashehe wengine wanatuambia kumuoa mwanamke mwenye mimba inafaa. Sasa tushike wapi? Sasa naomba kufahamu, je, kumuoa mwanamke mwenye mimba inajuzu katika dini yetu ya Kiislamu? Baada ya kumjibu hivyo nilivyomjibu, na nikapendelea kwamba niweze kulijibu pia katika mazingira kama haya ili jamii nyingi ipate kufahamu, kwa sababu hata umu mwetu kuna watu nao wanakuja na maswali yao kama hivyo. Sasa na huyu aliuliza ni mtu wa mikoani. Sasa ikiwa kama ni mtu wa mikoani, ina maana yawezekanika ni watu wengi, achana na mkoa alipo yeye, ni watu wengi huwa wakatatizika na suala kama hilo. Lakini mimi nitamjibu kupitia kitabu kiitwacho Almasailul Muntakhaba Alqismul Awwal, kwenye juzuu ya fungu la kwanza, na Alqismul Awwal min Almasailil Muntakhaba, hiki tamjibu kwa kupitia kitabu hiki ambayo kuna masala 60 ambayo masala haya yamekusanywa na jopo la walimu wa Madrasati Shamsia. Hawa waliuliza ambalo ni kutokana na masala ambao wao nao walikuwa wanaulizwa. Sasa wakatolea fatwa swali kama hilo. Swali.